Kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ambayo imepangwa kuchezwa Septemba 16 mwaka huu, ikiwa ni kuashiria kuanza kwa msimu mpya 2025 2026. Kwa mujibu wa kanuni ni kwamba mechi hiyo itazikutanisha bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024-2025 dhidi ya timu iliyoshika nafasi ya pili katika msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2024-2025. Kwa sababu hiyo ni mechi inayopaswa kuchezwa kati ya wananchi Yanga dhidi ya watani zao wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa kanuni inafahamika wazi kwamba aliyeongoza, aliyetoa ubingwa anacheza na timu ya pili, kwa sababu yule aliyetoa ubingwa ndiye aliyetoa pia kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Mechi hii ya Ngao ya Jamii kwa kawaida inapaswa kuchezwa kati ya bingwa wa ligi kuu na bingwa wa kombe la shirikisho, lakini panapotokea bingwa huyo huyo wa ligi kuu ndiye bingwa wa kombe la shirikisho, maana yake yule aliyetoa ubingwa atacheza dhidi ya timu iliyomaliza katika nafasi ya pili, na hiyo ni kwa mujibu wa marekebisho ambayo sasa hayahusishi timu nne za juu kama ilivyokuwa katika msimu uliopita wa 2023-24 kuelekea msimu wa 24-25, ambapo timu nne za juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara zote zilishiriki katika kuwania taji hilo la Ngao ya Jamii, ambapo timu ya kwanza na timu ya pili na timu ya tatu na timu ya nne ambazo zilikuwa ni Yanga, Azam, Simba na Singida Black Stars zilikutana katika mechi za mtoano. Mechi ya kwanza ni kama nusu fainali, halafu mechi ya pili inayokutanisha washindi wa mechi za kwanza katika fainali na hatimaye kupata bingwa. Inafahamika wazi, Yanga walicheza dhidi ya Simba, Azam walicheza dhidi ya Singida Black Stars. Mwisho wa siku fainali ikawa ni Yanga dhidi ya Azam na Yanga wakatoa ubingwa wa Ngao ya Jamii katika msimu uliomalizika 2024-25. Lakini kuelekea msimu 25-26 bingwa anacheza na timu ya nafasi ya pili. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba mmojawapo kati ya vigogo hawa wananchi Yanga na Wekundu wa Msimbazi Simba hayuko tayari kucheza katika mechi hii kwa siku ya Septemba 16. Na sababu zinaelezwa ni hofu kwamba mechi hii itavuruga utaratibu wa kuelekea katika michuano ya CAF, kwamba ratiba imebanana mno. Siku hii ya Septemba 16, kwa mujibu wa ratiba ya CAF, kwenye mechi za raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Simba, Yanga na nyingine zote zilizofuzu katika kuwakilisha nchi zao kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika zinapaswa kuchezwa katika mechi zao za kwanza za raundi ya awali kati ya tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwaka huu, na kisha marudiano yanatarajiwa kufanyika kati ya Septemba 26 mpaka Septemba 28, na hii ni kwa mujibu wa ratiba ya CAF ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua za awali. Sasa kwa sababu taarifa hizi hazijawa rasmi, kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level tunasita kutaja ni timu ipi haswa ambayo haiko tayari kucheza kwa mechi hii ya dabi ya Kariakoo. Na kwa sababu hiyo hatuhitaji, bali tutaeleza zile ambazo zinaelezwa kwamba ni sababu za kuifanya mojawapo kati ya timu hizi, wababe hawa wawili, kusita kuchezwa kwa dabi ya Kariakoo siku ya Septemba 16. Nayo ni hii ya ratiba, kwa sababu Wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda nchini Botswana, ambapo wapinzani wao wanaenda kucheza nao ni Wekundu wa Gaborone, wanaitwa Gaborone United. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Botswana na ndio tukakwenda kucheza na Simba katika mechi hizi mbili ili mshindi wa jumla aende katika hatua inayofuata. Lakini wananchi Yanga wao wanacheza dhidi ya Wiliete ambao wao ni timu iliyomaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya Angola. Hawa ni wa Botswana, lakini hawa ni wa Angola, ambapo mshindi wa jumla katika mechi mbili, ile itakayochezwa kule Angola na itakayochezwa jijini Dar es Salaam, ndiye atakayekwenda katika second preliminary round, mechi za raundi ya pili ya awali ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mmojawapo kati ya Yanga na Simba, kwa mujibu wa taarifa, anasita kuchezwa kwa mechi hii ya dabi siku ya Septemba 16, kwa sababu utaona ni siku tatu tu baadaye kuna mechi hizi za ligi ya mabingwa na wiki moja baadaye mechi ya marudiano. Sasa hofu ni kwamba Kwanza, mbanano wa ratiba, muda na logistics, taratibu zile za kumaliza mechi hii ya dabi, halafu saa hiyo hiyo kufunga safari kwenda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ugenini. Lakini pili, hofu ni kwamba ikitokea kwa mfano matokeo yakawa hasi, kwa mfano moja imepoteza, hiyo iliyopoteza kwamba inaweza ikawavuruga kisaikolojia kuelekea katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Hizi ni baadhi ya zile tetesi zinazoeleza sababu ya mojawapo kati ya timu hizi kutilia hofu kuchezwa kwa mechi ya dabi ya Kariakoo Septemba 16. Lakini kimsingi kwa kuzingatia zaidi sifa za wapinzani wao, unaweza ukaelewa kwa kiasi fulani pengine kwa nini mojawapo kati ya timu hizi mbili ambazo sisi tetesi hizi japo zinataja ni timu gani, sisi kwa weledi tunaona si vyema kutaja ni ipi kati yao, kwa sababu taarifa hizi bado ni tetesi, sio rasmi. Yanga Angola wanakokwenda kucheza, wanacheza dhidi ya timu iliyomaliza nafasi ya pili kama tutoka kueleza. Ligi kuu ya Angola kwa mujibu wa CAF ni ligi namba 7 kwa ubora barani Afrika. Hii Wiliete imemaliza nafasi ya pili. Bingwa katika msimu uliomalizika 2024-2025 ligi kuu ya Angola ni Petro Atletico. Lakini hii Wiliete ya Angola yenyewe ndiyo iliyotoa top scorer katika ligi kuu ya Angola, huyu aitwaye Caporal. Yeye amemaliza ligi akiwa na mabao 22. Kwa hiyo wanao wachezaji kadhaa nyota akiwemo huyu Caporal, mchezaji wa timu ya taifa ya Angola, mfumania nyavu mzuri kwa sababu amemaliza akiwa kileleni na mabao 22. Ni timu ambayo katika orodha ya klabu bora barani Afrika ambazo ziko takriban 75 haimo kwa sababu haijawahi kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho, ikiwa ni sifa kwa mujibu wa CAF kuingia katika orodha ya klabu bora. Wiliete ndio kwanza inashiriki mara ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka kwa msimu huu wa 2025-26. Katika historia yake ikiwa imeanzishwa mwaka 2018 haijawahi hata mara moja kushiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ndio wanakwenda kucheza nao. Na umbali kutoka Dar es Salaam mpaka Luanda kule nchini Angola, umbali wake kwa mujibu wa baadhi ya vyanzo umbali kwa mwendo wa ndege na sio driving distance, tunazungumzia air distance, ni kilomita, baadhi ya vyanzo vinataja 2868 ndiyo kilometers kutoka Dar es Salaam kwenda Angola katika jiji la Luanda kutokea jijini Dar es Salaam. Vipi kuhusu Gaborone United ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Simba? Wao ndio mabingwa katika ligi kuu ya Botswana. Gaborone United pia almaarufu kama GU sometimes, hawa hawamo katika orodha ya klabu bora barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF kwa sababu hawajawahi kuingia hatua ya makundi kama nilivyotoka kueleza awali, kama sifa mojawapo kwa CAF timu ingie katika orodha ya viwango vya ubora. Hawajawahi kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho katika misimu mitano ukiwamo msimu uliopo. Kwa hiyo hawamo katika orodha ya klabu 75 bora. Gaborone United wametoa ubingwa katika ligi kuu ya Botswana ambayo ni ligi namba 16 kwa ubora, ligi namba 16 kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Ndio ligi kuu ya Botswana. Wakati ile Angola tulishasema ni ligi namba 7 kwa ubora kwa sababu namba 1 ni Misri, ligi kuu ya Misri, namba 2 ligi kuu ya Morocco, 3 ligi kuu ya Afrika Kusini, 4 ligi kuu ya Algeria, 5 ligi kuu Tanzania bara, 6 ligi kuu ya Tunisia, 7 ligi kuu ya Angola. Hii ya Botswana ni ligi kuu namba 16. Hii timu ya Gaborone United katika miongoni mwa wachezaji wa kinyota ni pamoja na Thatayaone Kgamanyane ambaye yeye amekuwa mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu ya Botswana iliyomalizika hivi karibuni kwa kufikisha mabao 14. Mfungaji kinara anaitwa Jean Wamba wa klabu ya Tafik, yeye alimaliza kama mfungaji bora akiwa na mabao 15. Kwa hiyo inao wachezaji nyota akiwemo Thatayaone Kgamanyane. Ni timu ambayo ni bingwa, kwa jina lake lingine pia ni wekundu, wanaitwa The Reds kwa sababu kimsingi katika nembo yao jezi zao zinafanana kwa kiasi fulani na wekundu wa Msimbazi Simba, na wao hujiita wekundu wa Gaborone. Sasa umbali kutoka Dar es Salaam kwenda Gaborone nchini Botswana kwa mwendo wa ndege wa angani, tunasema air distance, inatajwa na baadhi ya vyanzo kwamba ni kilomita 2445. Yes, kwa lugha nyingine umbali kwa mwendo wa ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Luanda nchini Angola ni mkubwa zaidi kwa sababu baadhi ya vyanzo vinataja kilomita 2868, lakini Gaborone kuna nafuu kidogo, Lakini ni umbali kwa sababu ni kilomita 2445. Nimejaribu kutaja vijisifa vya wapinzani hawa ambao wote wawili wanakwenda kupambana nao, na nchi zote hizi Botswana, Angola zipo kusini mwa Afrika, zote zipo katika ukanda wa COSAFA. Umbali ndio huu. Ni nani kati yao ana sita sita kucheza mechi hii? Yale mabishano katika mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara iliyokuwa maarufu kwa neno hatuchezi hatuchezi, mwisho wake mechi ikachezwa Juni 25 na Yanga kuibuka mshindi wa mabao 2-0. Hilo ni swala la kusubiri. Endapo kama tetesi hizi ni za kweli, bila shaka itafahamika ni timu ipi na mamlaka zitaamua nini cha kufanya katika kutekeleza kanuni hii ya kwamba kuwe na mechi ya kuashiria kufunguliwa kwa msimu mpya kwa mechi ya Ngao ya Jamii kati ya bingwa na timu iliyomaliza katika nafasi ya pili. Hivi karibuni timu hizi chini ya mabenchi ya ufundi, Yanga chini ya Romain Folz, Simba chini ya Fadlu Davids wameimarisha vikosi vyao kwa kusajili nyota kadhaa. Timu zote zimeimarika zaidi. Simba wapo nchini Misri wakijifua kwa ajili ya msimu ujao 2025-26, lakini Yanga wapo hapa hapa nchini Tanzania. Hivi sasa taarifa zinaeleza kwamba wamepiga kambi yao Avic Town kule Kigamboni jijini Dar es Salaam kujiandaa kwa msimu mpya. Swali ni kwamba dabi hii ya Kariakoo itachezwa kwa tarehe iliyotangazwa ama tetesi hizi ni za kweli na zitakuwa na mashiko kwamba mbanano wa ratiba unaitia shaka mojawapo kati ya timu hizi mbili juu ya kuchezwa kwa dabi hii? Nini kitakachofuata? Ni swala la kusubiri, maana pamoja na yote haya ni tetesi tu, wala sio taarifa rasmi. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.